Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kuomba kinyume na kila nguvu yoyote ya ushindani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi ukasema watashindana, lakini hawatashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuingie katika reality, katika uhalisia wa kushindana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako sasa, saa imefika. Saa imefika tukashindane na kila kinachoshindana na mimi. Haleluya. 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 Are you ready for that? Uko tayari kwa ajili ya prayer point? Maandiko yanasema ilikuwa ni wakati wa kujifungua. Katika ushindani wa mtoto kutoka, mmoja akashindana akatoka wa kwanza. We are living in the world. Tunaishi kwenye dunia ambayo ushindani ndio appetite ya kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote palipo na ushindani pana flavor. Tunaenda kuomba ili ombi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa huyu hakutakiwa kutoka wa kwanza kwa mujibu wa mzalishaji. Mketi kidogo niongee kitu afu tuingie kwenye prayers. Nataka tusome afu nisikize kwa dakika chache. Alafu kuna namna nataka tuombe leo. Amen.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 29. Mwanzo 38 mstari wa 29. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Biblia inasema ikawa, anzia mstari wa 28.
Mstari wa 28. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono. Mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake.
Biblia inasema alipokuwa anazaa mtoto mmoja aliutoa mkono. Kwa mtoto mmoja alipotoa mkono, yule mzalishaji akauchukua ule mkono akaufunga kamba. Ni kamba uzi? Akaufunga. Alipofunga ule uzi, maana yake ile ilikuwa ni alama ya kwamba huyu ndio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na inapokuja katika swala la kuzalisha, record zote zinakaga kwa nani? Anayezalisha. Bwana Yesu asifiwe. Record zote zinakaa kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Kwa anayezalisha. Kwa yule aliyekuwa anazalisha, alipoona kuna mtoto wa kwanza ametoka, my Jesus, my Jesus, my Jesus, akachukua uzi akamfunga. Alimfunga ikiwa ni ishara ya kwamba huyu ndio namba moja. Haleluya. Alimfunga ikiwa ni ishara ya kwamba huyu ndio namba moja. Endelea.
Huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Huyu ametoka
kwanza.
Haleluya. Biblia inasema wakati anachomoka, alipomfunga mzalishaji akadeclare, akatangaza ya kwamba huyu niliyemwekea nyuzi ndo namba moja. Haleluya. Haleluya. Yamkini kuna watu tayari washatangaza wao namba moja, wakati wewe ndo namba moja. Today we are going to change the results in the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yako, don't worry, don't worry, don't worry. Mwambie wazungu wanasema don't worry, don't worry. Mwambie usijali. Mwambie usijali. Sasa ndio ukute ule, lakini kanisani unaweza kukaa na mteso wako. Wote tunapenda. We love each other in the church.
Sasa tunapendana wote, si ndio eh? Sasa tunapendana wote, si ndio eh? Si ndio eh? So my Bible is well clear. Inasema mkunga akaweka alama, alafu akatangaza akasema, wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza. Kumbuka neno likitamkwa, ardhi inaandika. Kumbuka neno likitamkwa, mbinguni wanashuhudia.
Mstari wa 29. Ikawa aliporudisha mkono wake.
Ikawa
Aliporudisha mkono wake. Tazama, ndugu yake akatoka.
Ikawa aliporudisha mkono, tazama ndugu yake akatoka. Haleluya. Endelea.
Ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame.
Biblia inasema wakati huyu amerudisha mkono, ndugu yake akatoka. Maana yake huyu aliyetoka, nitoe mfano, naomba usimame. Naomba usimame. Weka nyuma sasa. Sawa. Kwa hiyo huyu ndio wa kwanza, si ndio eh? Weka mguu kabisa hatua ya kwanza. Nyosha mguu. Huyu ndio wa kwanza, si ndio eh? Maana yake katika huu mkono amefungwa nini? Kama uzi, sio? Na huu uzi unabeba tafsiri ya kwamba huyu ndio, sio? Kwa hiyo maandiko yanasema nani aliporudisha mkono sasa? Mzalishaji au huyu? Kwa huyu aliporudisha huu mkono, huyu akampush akatoka. Sawa? Kumbuka tayari ardhi ishaandika ya kwamba huyu ndiye namba moja. Mbingu ishashuhudia huyu ndiye namba moja. Lakini huyu akajua hapa, akasema hapana, pamoja niko kaa nyuma, pamoja niko hapa nyuma, lakini mimi ndio wa kwanza, mimi ndio wa kwanza, na katika huu ushindani lazima nishinde. Mkunga hajaweza kunitetea, mzalishaji hajaweza kunitetea, hata mama aliyenibeba kwenye tumbo hawezi akanitetea, maana yuko kwenye wakati wa kujifungua. Biblia inasema akatoka kwa nguvu, maana yake akampita yeye ambaye aliandikwa wa kwanza. I prophesy upon your life mwezi huu. Na I prophesy upon your life mwezi huu. Natabiri juu ya mwezi wa tano, utashindana na utashinda. I prophesy about May. Listen to me, May. Nisikilize mwezi wa tano, popote nilipowekwa nyuma, ninaenda kuwa wa kwanza. I prophesy. Natabiri juu yangu na juu yako. Natabiri juu ya mifupa mikavu ya mtu hapa. Aliyoyote aliyewekwa nyuma na anastahili kuwa wa kwanza, nenda ukawe wa kwanza. Mwezi huu nenda ukawe wa kwanza. Nenda ukawe wa kwanza. Listen to me. When it is your time, it is your time. Wakati wako ukifika, umefika. Nasema uliwekwa nyuma, kumbe wewe ndio wa kwanza. Hata uliyetegemea aitoe sauti hawezi kukutetea, akwambia wewe ndio wa kwanza, hawezi akazungumza kwa sababu yuko kwenye maumivu, maumivu makali. But God, Mungu amenituma nitabiri juu yako. Huu ni mwezi wa Mei. Oh, we are in May, we are in May. Tuko mwezi wa tano na utabiria mwezi wa tano ya kwamba wewe utakuwa wa kwanza. Popote ulipowekwa nyuma, saa ya kukaa nyuma imefika mwisho. Saa ya kukaa nyuma imefika mwisho. Natabiri juu yako, katikati ya unyonge uliowekwa, katikati ya unyonge waliokukandamiza ukawekwa nyuma, Mungu amenituma nitamke ya kwamba you are the first person. Wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza. Nasema kwenye familia yako, mwezi wa tano nenda kawe wa kwanza. Hapo ofisini ulipo, nenda kawe wa kwanza, nenda kawe wa kwanza. Haijalishi ardhi imeandika, wasaidiwe hao. Haijalishi ardhi imeandikwa ya kwamba wewe sio wa kwanza. Nasema hivi, kuna Na siku Farao akasema kilichoandikwa kimeandikwa, but I'm here to change. Niko hapa kubadilisha. Haijalishi waliandika nini ukawekwa nyuma, nimekuja kuandika kwa maandishi mengine mwezi wa 5 ya kwamba unaenda kuwa wa kwanza. Uliwekwa nyuma, wakafikiria CV yako haitainuliwa, wakafikiri CV yako haitakumbukwa, wakafikiri biashara yako haitakumbukwa. Wacha nikwambie, duniani anayepeana ni Yehova, duniani anayepeana ni Yehova, duniani anayetoa ni Jehova, duniani anayepeana ni Mungu pekee. Mimi nakutuma mwezi wa 5, nasema kila sekunde ya mwezi wa 5, kila dakika ya mwezi wa 5, kila lisala mwezi wa 5, jumla ni masaa 24, na kila siku ya mwezi wa 5, iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Alhamabatayo, iwe ni Ijumaa Ramasata, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, go and be the first person. Nenda ukawe wa kwanza, nenda ukawe wa kwanza, nenda ukawe wa kwanza. Nabadilisha mwelekeo wako leo. Wamekuweka nyuma vya kutosha. Hata wewe umejiona ni mtu wa nyuma. Hata ukija kanisani umewahi, kwa sababu ya kale karoho unajikuta unakaa nyuma, unasema mimi ni mtu wa kukaa nyuma. Badilisha mtazamo wako leo, penda kuwa wa kwanza, kwa sababu huu ni wakati wako. Nasema hivi, nenda kawe wa kwanza, nenda kawe wa kwanza. Nasema wa kwanza kutoka alifungwa na kamba, alifungwa na uzi, akatangulia wa kwanza. Yule mkunga akasema huyu ndio wa kwanza. Nasema haijalishi wanaowazunguka wameshatabiri ya kwamba wewe sio wa kwanza, ni wa mwisho, na aliyetangulia ni wa kwanza. Let me tell you something, wote tunatembea kwa miguu, hakuna anayetembea kwa kichwa. Yeye Yehova akitoa ametoa. Nasema as long as tunatembea na miguu miwili, nenda kawe wa kwanza mwezi huu, nenda kawe wa kwanza mwezi huu. Nasema chochote utakachogusa mwezi wa 5, chochote, I feel the power, I feel the anointing, I feel the mantle, I feel it right now. Nasema hivi, chochote utakachoenda kufanya mwezi wa 5, unaenda kufanya ukiwa wa kwanza, unaenda kufanya ukiwa wa kwanza. Nasema hata watu waliona wewe hamna kitu, hata watu waliona ya kwamba haiwezekaniki kwako, walikuona jana, sio sasa. Walikuona jana, I feel the power. Asas, wasaidieni hao. Walikuona jana, sio leo. Nasema hivi, in the mighty name of Jesus, ninagusa watu wote waliowekwa nyuma kwenye maisha yao. Nagusa watu wote, pelekeni mbele. Nagusa watu wote. Asas, where are you? Why, Asas, where are you? Nagusa watu wote waliowekwa nyuma kwenye maisha yao. Nagusa watu wote waliowekwa nyuma kwenye maisha yao. God has sent me today. My God has sent me today. My Jesus has sent me today. Kila aliyewekwa nyuma akawe wa kwanza. Kila aliyesaulika akawe wa kwanza. Maparabashataya korimanda ramanda rabata. I speak, I shall be everywhere. Karamasata. I speak in the mighty name of Jesus. Waliowekwa nyuma, waliosaulika nyuma, waliotupwa nyuma, wakawe wa kwanza in the mighty name of Jesus. Nasema hivi, hata aliyekubeba tumboni alishindwa kukutetea. Kuna kitu Mungu anafanya on this side. Hata aliyekubeba tumboni alishindwa kukutetea.
Hata aliyekuweka miezi 9 alishindwa kukutetea. Hata aliyekubeba tumboni, aliyetembea nawe miezi 9 alisahau kama ana kitu tumboni, alikuwa katikati ya maumivu, alafu kasaulika. Yeye asiyestahili akatoka wa kwanza, yeye asiyestahili akatoka wa kwanza. Mungu amenituma hapa, ninaona watu watatu hapa, maisha yao ni ya tabu hapa. Kila siku wamekuwa ni watu wa nyuma, kila siku wamekuwa ni watu wa nyuma, hakuna kinachovuka kwenye maisha yao. But God has sent me today. God has sent me today with the anointing, with the voice of authority, with the voice of your freedom, ya kwamba hapo nyuma ulipowekwa panatosha sasa. Hapo nyuma ulipowekwa panatosha. Wanangu wa kike, wanangu wa kike, mabinti wa kanisa, yoyote ambaye ni binti hajaolewa, sikiliza hii sauti. Umechelewa kuolewa vya kutosha. Tabia ya watu kujifunzia mahusiano imefika mwisho. Ninaona mabinti 10 hapa, ninawashika vidole vyao vya pete, na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufungisha ndoa, natangaza juu yao ya kwamba Mei ikawe ni mwanzo mpya. Wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa, wanaotakiwa kuchumbiwa, wanaotakiwa kupewa posa, nasema umekaa nyuma vya kutosha. Nasema you have been there for so long, you have been there for the so long. Jandaramasakapa sharabosa. Mama yake alishindwa kumtetea. Mzalishaji alifungwa na kanuni. Mzalishaji alifungwa na kanuni ya kwamba wa kwanza kutoka ndio kurwa, ya kwamba wa kwanza kutoka ndio wa kwanza. Mzalishaji alifungwa na kanuni. Ninaona kuna watu hapa maisha yao yamefungwa na sheria, kwamba sheria ya kwenu hairuhusu wewe wa kwanza, sheria ya nyumbani kwenu hairuhusu wewe wa kwanza. Haikuanza kwako. Hata huyu ambaye alizaliwa, sheria ilikuwa inasema mwenye kamba nyekundu, mwenye uzi anayefungwa ndio wa kwanza. Na mimi natamka sasa, in the mighty name of my Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Yoyote aliyewekwa nyuma kwa sababu ya sheria, yoyote aliyewekwa nyuma kwa sababu ya kanuni, I shift your life, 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 I change your life in the mighty name of Jesus. Mkunga anasema sheria inanibana. Kuna watu ofisini kwako anasema sheria ya mwajiri inatubana, sheria ya mwajiri inatubana. Kama sheria ya mwajiri inatubana, huyu hawezi ongezewa mshahara, huyu hawezi kupandishwa cheo. Wanasema sheria ya mwajiri inabana. Kwa hiyo kama sheria ya mwajiri inabana, hakuna kinachoweza kubadilika. I stand with the Ark of the Covenant. Nasimama nikiwa na agano la Bwana, nikiwa na sanduku la agano la Bwana. Hao ambao sheria imewabana wamewekewa maumivu kwenye migongo, wamewekewa maumivu kwenye migongo yao, wamewekewa maumivu kwenye migongo yao, wamewekewa maumivu kwenye migongo, ili wasikanyage wa kwanza, ili wasiwe wa kwanza. I change your life. Nabadilisha maisha yako, nabadilisha maisha yako. You have been there for so long. Umerudishwa nyuma sana. With the voice of the authority, kwa sauti yenye mamlaka, yoyote aliyewekwa nyuma kwa rabashata rabasa. Kuna watu hapa wana macho ya kuona ya rohoni, wana macho ya kuona ya rohoni, na baraka zao ziko kwenye macho yao kwa kile wanachopaswa kuona, lakini wamewekwa nyuma, macho yao yamezibwa ili wasiweze kuwaona. Ninaita hao manabii wa Bwana, hao manabii wa Mungu, Hao manabii wa Mungu wanaopaswa kuwa wa kwanza, where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Wasaidiwe asas. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Baba, yuko Mungu. Indaramasatara korimandaramasa, kama vile ambavyo mtu akiandika email hakuna anayeweza kuingia mpaka awe na hiyo password. Hakuna anayeweza kuingia mpaka awe na namba ya siri, mpaka awe na kitu cha siri. Leo Mungu amenipa hiyo namba ya siri. Mungu amenipa namba ya siri. Ameniambia kuna watu 9 hapa, lazima ni unlock malango yao, lazima ni unlock malango yao, malango, maana wana vipawa vikubwa, wana vipawa vikubwa, wana vipawa vikubwa, wana vipawa vikubwa, lakini wamewekwa nyuma kila siku, lakini wamewekwa nyuma kila siku, lakini wamewekwa nyuma kila siku. Kila mwenye kipawa, kila mwenye kipawa cha Bwana. Wako wapi manabii hapa? Wako wapi manabii mke hapa? Wako wapi manabii hapa waliowekwa nyuma kwenye maisha yao? I'm here to change your life today. I'm here kubadilisha maisha yako. With the code I have, with the code I have, with the password I have, with the password I have, in the mighty name of Jesus. My Jesus, my Jesus. Mandara Mazadara. My Jesus, my Jesus. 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 You have to unlock to another level. You have to go to another level. You have to go to another level. You have to go to another level. Lazima uende kiwango kingine. Hapo nyuma umewekwa vya kutosha. Hapo nyuma wamekutumia vya kutosha. Hapo nyuma wamekukandamiza vya kutosha. You have to go to another level. You have to go to another level. Ninaona mizimu ya kwenu wanasema hatuwezi kumwachia. Ninaona mizimu ya kwenu wanasema huyu ni mjukuu wetu, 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 huyu ni mjukuu wetu. Kila aliyejimilikisha, kila aliyejimilikisha wewe, kila aliyejimilikisha wewe, anasema huyu ni mjukuu wetu, tunampa magonjwa ili asiwe wa kwanza, tunampa magonjwa ili asiwe wa kwanza. With the voice of authority, with the voice of authority, any sickness, any sickness, kila ugonjwa, go out, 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 out. I clean your bones. Nasafisha mifupa yako, nasafisha damu yako, nasafisha mifupa yako, nasafisha tumbo lako. I clean your blood, I clean your blood in the mighty name of Jesus. Listen to me. This is very powerful. This is very powerful. Kuna watu mmewekwa chini sana na Mungu amekasirika, sababu Mungu amekutengeneza na Mungu ana mategemeo na wewe. Mungu ana mategemeo na wewe. Wasaidieni hao, the power of God is everywhere. Kuna watu Mungu amekasirika. Kuna watu Mungu amekasirika leo. Kuna watu Mungu amekasirika leo. Mungu ana mategemeo makubwa na wewe. Mungu ana mategemeo makubwa na wewe, lakini umewekwa nyuma.
Mungu ananiambia wakati wako umefika. When it is your time, it is your time. Na kuweka huru sasa wale ambao Mungu amewekeza ndani yao, wale ambao Mungu amewekeza ndani yao, wale ambao Mungu amewekeza ndani yao, lakini wamesahaulika. Wale ambao Mungu amewekeza, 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 tunazitaka hizo hazina mwezi huu wa tano. Nataka hizo hazina. Mungu ananiambia niseme, anazitaka, anazitaka hizo hazina, anazitaka hizo hazina. Wako wapi wana maombi? Wako wapi vifaa vya maombi hapa? Kuna watu ni wana maombi hapa, kuna watu ni wana maombi teki teki teki. Kuna watu ni wana maombi hapa, lakini wamekandamizwa. Mungu anakutaka, anataka azalishe vitu, anataka afanye vitu. Prayer warrior, prayer warrior, prayer machines, mashine za kuomba, wherever they are, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My Father, my Father, my Lord, my Lord, Jesus, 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 Jesus. Mika Messiah. Oh, oh, oh. He's the God of all times. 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 Babas. Shandara Masaya. Mungu ananiambia kuna watu wamewekwa nyuma, hata nyuso zao zimeharibiwa, hata nyuso zao zimeharibiwa, macho yao hayaoni tena. Kuna watu tatu hapa nne, nyuso zao zimeharibiwa, they don't see again, hawaoni tena kwa sababu wamewekwa nyuma. Ili waweze kushinda, ni lazima nyuso zao zifunguliwe, ni lazima macho yao yafunguliwe. With the voice of authority, with the voice of authority. Na hawa watu naowazungumza hawajawahi kuwako kwenye ajira, hawajawahi kufurahia kazi zao, hawajawahi kufurahia kazi zao, hawajawahi kufurahia visomo vyao. Yoyote huyo nayemtamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu, kwa mamlaka ya damu, ninaachilia matone ya damu kwenye paji lako la uso, ninaachilia matone ya damu kwenye paji lako la uso. Listen to me. Kuna mtu aliona nyota yako akatamka hautaweza wewe, akatamka hautavuka wewe. Mimi kwa sauti yenye mamlaka, kila kilichotamkwa, hata kama walisema wewe sio wa kwanza, nabadilisha hiyo kauli, naibadilisha hiyo kauli. Go and be the rubber. Naibadilisha hiyo kauli today. I change that statement. I change that statement. I change that statement. I change that statement. I change it today. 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 The big mistake walioifanya ni kukuruhusu uje kwenye hii service. The big mistake walioifanya is to allow you to come in here. Kosa walifanya ni kukuruhusu uje kutana na hili neno linalosema ya kwamba wewe sio wa mwisho, wewe sio wa mwisho, wewe sio wa mwisho. Kuna watu wana hofu kwenye maisha yao, kuna watu wana hofu. Wherever you are, stand up. Kasoro walioko mbele, wote kwenye viti simama. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Au hapa mbele wasijue kuna tuchanganya. Today our service is a prophetic deliverance. Prophetic deliverance. Nyosha mkono wako juu. Mungu ananiambia Nafsi za watu wengi zimechoka. Nafsi za watu wengi zimefika mahali hazioni mbele tena, hazioni mbele tena. Wakati Mungu ananiambia mwezi wa tano ni mwezi mwingine, ni mwezi mwingine, ni mwezi mwingine. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Kuna mioyo imefinyangwa ikaharibika. Kuna mioyo imeharibiwa na kiti cha kuzimu. Kuna mioyo imeharibiwa, kuna mioyo imeharibiwa. I'm going to touch your right hand. Napogusa huu mkono wako wa kulia kwa kile nachokitamka, napogusa mkono wako wa kulia kwa kile ambacho nakitamka, nguvu za Mungu zitabadilisha moyo wako. Kuna watu wananiambia, mtumishi wa Mungu, how can I go and be the first one? How can I arrive there? How can I arrive there? Mbona dunia nzima imenipokea kama mtu wa kushindwa? Mbona dunia nzima imenipokea kama mtu ambaye sitaweza? Mbona wanaonizunguka hawaoni kama nitaweza? Mbona wanaonizunguka hawaoni kama nitaweza? With the voice of authority, kwa neno lenye mamlaka, kwa sauti yenye mamlaka, nagusa huo mkono wako, huo mkono wako, chemchemu ya uhai iingie kwenye mkono wako, chemchemu ya uhai iingie kwenye mkono wako. You are the first one, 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 you are the first one. Natamka wendo wa kwanza, natamka wendo wa kwanza, natamka wendo wa kwanza. Listen to me, anayetoa ni Mungu, anayepeana ni Yehova peke yake. Anayetoa ni Mungu kwenye aima ya maisha. Anayepeana ni Mungu, anayetoa ni Mungu. Anayetugusa ni Mungu, anayetugusa ni Mungu. Nitahesabu mpaka tatu, utaweka mkono wako kwenye kifua na chochote kilichokaa kwenye kifua chako. Kuna watu watapiga kelele kama wanazaa. Kuna watu watapiga kelele kama wanazaa. Today is your day, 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 today is your day. Ore seba, seba, seba. Wasatara mazanda. Korimanda ramazana. Gusa kwenye kifua chako, gusa kwenye kifua chako. In the mighty name of Jesus. Hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka. In the mighty name of Jesus. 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 Hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka, hofu inaondoka. In the mighty name of Jesus. Tulia tu kimya. He is a good God. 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 Tulia tu kimya, kuna kitu kinafanyika. He is a good God. He is a good God. He is a marvelous. He is a good God. Kuna kitu kinafanyika kwenye kifua chako. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Kuna kitu kinafanyika kwenye kifua chako. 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 Yes, sasa wewe kuna kitu kinafanyika kwenye kifua chako. Kuna mtu, kuna kitu kinafanyika kwenye kifua na kwenye bega lako la kushoto. Kuna kitu kinafanyika kwenye kifua na kwenye bega lako la kushoto. Kuna kitu kinafanyika kwenye kifua na kwenye bega lako la kushoto. Kuna kitu Mungu anakifanya kwa habari ya mwezi huu. Kuna kitu Mungu anakifanya kwa habari ya mwezi huu. Yes. In the mighty name of Jesus. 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 Kitu gani ambacho kime hold your heart? What is holding your heart? Nini ambacho kimeshika moyo wako? Nini ambacho kimeshika moyo wako? Ni ripoti ipi ambayo ilionyesha huwezi kuwa wa kwanza?
Ni ripoti ipi ambayo ilionyesha huwezi kuwa wa kwanza? Ni aina gani ya maneno ambayo walitamka wakasema huwezi kuwa wa kwanza? Ni aina gani ya maneno ambayo walitamka walisema huwezi kuwa wa kwanza? Waliotamka ni watu, lakini mimi nayetamka ni mtumishi wa Mungu. Mimi nayetamka ni mwana wa Mungu. Mimi nayetamka, I'm the servant of God. I'm servant of God. I'm servant of God. Ninasema ikiwa kuna mtu alisaulika kwenye nyumba yako, lakini Musa kabla hajafa akasema, nikusanyieni huyo fulani na miguu yake ichovwe kwenye mafuta, yeye ndo atakuwa wa kwanza kuliko wengine. Yeye ndo atakuwa wa kwanza kuliko wengine. Na mimi nachovya huo mkono wako kwenye mafuta. Ni taarifa ipi ilisema? Waliozungumza ni watu. Mimi ni mtu lakini ni mtumishi wa Mungu. Waliozungumza huwezi kufika kwenye iko cheo, waliosema huwezi kufika kwenye iko cheo, waliosema huwezi kufika kwenye ndoa kuolewa, walioambiwa hawawezi kuolewa, walioambiwa hawawezi kuwa na kazi, walioambiwa hawawezi kuongoza kwenye familia. Ninaita wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, lakini wamewekwa nyuma. Utafikiri sio wazaliwa wa kwanza wa haki kwa sababu ya waliowatangulia. I change your results. I change your results. I change your results. Nabadilisha matokeo, nabadilisha matokeo. Mwezi wa tano is a good month. Mwezi wa tano ni mwezi mwema kwa ajili yako. Nabadilisha hayo matokeo, nabadilisha hayo matokeo in the mighty name of Jesus. Hakuna mashujaa pasipo maadui. Your enemies wanapokaa wanafikiri wewe ni wa mwisho. Adui zako wanapokaa wanafikiri ya kwamba hautaweza. Your enemies wakikaa wanasema huyu tumemmaliza. Kwa nini avuke huyu asaidie ndugu zake? Kwa nini avuke huyu asaidie wengine kwenye hii kampuni? Kwa nini avuke huyu asaidie wengine? Nasema in the mighty name of Jesus. Wao walikaa kikao wakatangaza hautavuka, hautakuwa wa kwanza. Lakini tupo wakati wa kuzaa, tupo wakati wa kuzaa. Mwanzoni mwa mwezi ni wakati wa kuzaa. In the mighty name of Jesus. Walioambiwa hawatakuwa wa kwanza, ya kwamba hawawezi kuzaa, I change it now, I change it now, I change it now, I change it now. In the mighty name of Jesus. Toa mkono wako. Sema Father, sema Baba, sema nimekandamizwa sana, sema nimekandamizwa sana na nimeshushwa thamani yangu sana, wakati nafasi ulionipa ni ya kwanza. Nataka tuombe ile ombi. Are you ready for this prayer? Uko tayari kwa ajili ya ile ombi? Ifanye kuwa a point of your need. Fanya kuwa point of your need. As long as you need your testimony, make this prayer to be your point of need. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna mahali nimecheleweshwa sana na nilitakiwa niwe wa kwanza. Kuna mahali nimecheleweshwa sana na nilitakiwa niwe wa kwanza, na nimecheleweshwa kwa hila, nimecheleweshwa kwa kukandamizwa, thamani yangu imeshushwa, sio paka chini, paka kwenye sifuri. Siku hii ya leo, today, siku hii ya leo, Are you serious? Umeshushwa mpaka chini, unataka ubadilishe maisha yako. Are you here? Nataka uzungumze with authority. Amen. Amen. Waliokushusha wenyewe hawajawahi kukuonea huruma. So Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna mahali nimeshushwa mpaka chini, thamani yangu imewekwa chini, hakuna nachoweza nikaeleza leo, dunia ikanisikia, hata wanaonisikiliza ni mabaki tu kwa ajili ya kunipa tumaini. Lakini kuanzia mwezi wa 5, mahali popote nilikoshushwa, mahali popote nilipowekwa, mimi sistahili kukaa hapo, mimi sistahili kukaa hapo. Kila niliposhushwa thamani, kila nilipoangushwa, kila niliposhushwa thamani, mwezi wa 5, kila niliposhushwa thamani, kila nilipoangushwa, nikaambiwa haiwezekaniki kwangu, haiwezi kutokea kwangu. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, mahali popote waliponishusha thamani, ili nisiweze kushinda, ili nisiweze kushinda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pawepo na badiliko, pawepo na badiliko, pawepo na badiliko, ili niweze kuvuka, ili niweze kuvuka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Chukua kidole kikubwa kuliko kidole chote kwenye mkono wako wa kulia. Chukua kidole kikubwa kuliko kidole chote. Sema Baba, katika jina la Yesu, napoenda kuweka kwenye sikio langu taarifa yoyote iliyokwisha tamkwa ya kushusha thamani yangu, ya kuniondoa kwenye nafasi, damu ya Yesu ikabadilisha hiyo taarifa. Weka kwa kidole hapo. Yes. Mungu ananiambia kuna watu taarifa za kushindwa kwenye maisha walilisishwa toka wakiwa tumboni, waliwekewa taarifa toka wakiwa wadogo. But today, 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 today is your day, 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 today is your day. Ni taarifa ipi iliwekwa hapo? Ni taarifa ipi iliwekwa hapo? Ni taarifa ipi iliwekwa hapo? In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I clean, I clean, I clean, I clean, I clean. I clean today. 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 Nabadilisha taarifa. Dunia ilipopokea taarifa ya kwamba wewe ni wa mwisho, ya kwamba huwezi kuwa wa kwanza, you cannot be there at the top, hauwezi kuwa kwenye kilele. Mahali popote dunia ilipopokea hiyo taarifa, na ibadilisha hiyo taarifa leo in the mighty name of Jesus. Keti hapo. One day nilikuwa safari na siku yangu ya mwisho kuondoka, ikatokea nikawa na vikao vya mambo ya Kaisari. Kwa hiyo huu ni mfano ambao ni halisi, lakini najua kuna mtu ita prayer point kwako leo. Amen. Na kuandaa kwa ajili ya prayer point ya mwisho ya kuitumia sadaka yako kudai. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point yetu ya mwisho inasema mambo ya nguvu na ya kuandame. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo the meeting was very good. The meeting was very good. Kwa nikakaa kwenye kikao, nakuja kustuka, muda umekimbia. Muda umekimbia. Kwa hiyo nikaenda in my room, nikajiandaa very quick. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika airport, nimeshuka na mabegi yangu. Kuna watu wawili wakaja kuniassist, wakaniambia this is your boarding pass. Hii ni nini? Hii ni boarding pass yako.
Kwa nikaenda kupitishwa kule VVVIP. VVIP. Nikapitishwa kule. Nikapakiwa kwenye kibasi, nikapelekwa. Nafika tu mlango ukafungwa, akasema you are the only person tulikuwa tunakusubiri. You are the only person tulikuwa tunakusubiri. I didn't. Mimi sikucoordinate hao watu wanisubirie. Nimemaliza kikao nikajua I'm ready. Nikatamka neno nikasema God make a way for me. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu nitengenezee njia. Kumbe kuna mtu akaona tayari watu wote washa check in, lakini bado kuna mtu anaitwa John Christopher Sembatwa bado haja check in. Kwa wao wakafanya all the arrangements, wakafanya taratibu zote. Kwa nimefika tu airport, wakaniambia wewe ndo John Sembatwa? Nikamwambia yes. Wakasema you are late. Wakanibebea mabegi. Au wanikimbize eti kimbia, you are late. No. Wakasema no, you can walk sir, you can walk, no problem, you can walk, you can walk. Tushapewa instruction, tushapewa instruction. Kumbe the nini, and I take control wa kuruhusu hizo flights. Alipona jina langu, kumbe ananifahamu. Nishawahi kumtendeaga wema one day. Kupitia tu in the might nilimwombea akafunguliwa one day. Nilimwombea akafunguliwa one day. Nilimwombeaga akafunguliwa. Akaona I'm late. Akasema no, wacha nimtendee wema. I'm telling you, nilipita as a king. Nilitembea as a king. Nilipita as a king. Nikienda kwenye flight as a king. I prophesy juu ya mwezi wa 5. Huu ni mwezi ambao Mungu atakupa recovery. Popote popote utakarabasataya. Dunia inaweza kusema umechelewa, lakini Mungu alikuwa anataka kutumia njia ya wewe kuchelewa akutengenezee barabara. I make a way for you. Hiyo njia itengenezwe kwa ajili yako. Mwezi wa 5 utatembea like a king. Utatembea kwa mnamaro, utatembea. Nasema utatembea. Nasema utatembea. Kuna saa kwenye maisha tunawaza sana walio kinyume na sisi kuliko kukumbuka ya kwamba kila mtu kuna siku ambayo Mungu amemwandalia. Kila mtu kuna siku ambayo Mungu amemwandalia. Nasema you have your own day. Nasema una siku yako. Nikafika kwenye flight. Nilipata the special care. Nilipata the special care. Nilipofika muda si mwingi lango likafungwa. Ndege ikaondoka. Nilikaa naye akasema tumekaa muda mrefu, tulikuwa tunakusubiri. In my heart nikasema when it is my time, it is my time. Nikasema wakati wangu ukifika umefika. Na mimi natabiri juu yako, ofisini kwako watu hawatapandishwa cheo mpaka jina lako liwekwe. Watu hawataongezewa mishahara mpaka jina lako liwekwe. Nasema kwenye biashara hakuna kitakachofanyika mpaka biashara yako iwepo. I bless your name today. Nabariki jina lako, nabariki jina lako. Nasema mwezi wa 5 tutalia kwa kicheko cha furaha. Tutalia kwa uchungu. Tutalia kwa uchungu. Nasema mwezi wa 5, receive the grace of access. Receive the grace of access. Receive the grace of access. Receive the grace to another level. Receive the grace to another level. Receive the grace to another level. Hallelujah. Hallelujah. Nakumbuka wakati nasoma chuo, hizi elimu zetu za jioni, and then kulikuwa kuna safari ya Israel. Back then it was 2013 or 14. Sasa rekodi yangu ya shule haikuwa nzuri kwa sababu nilikuwa sihudhurii sana vipindi, ila nilikuwa na faulu. Kwa hiyo nikiangalia semester nzima sijasoma vizuri, nilikuwa na mara semina huku, mara mambo ya Kaisari huku, basi vurugu mtindo mmoja. Nikawa nasema tayari Israel lazima niende. I've been praying kwenda Israel na sijawahi kukanyaga kwenda Israel. Kwa hiyo nikafanya kila kitu, ikabakia sasa, ikabakia nafanyaje nisifanye mitihani, nifanye as a special seat nikirudi. I remember this day, kulikuwa kuna mitihani miwili, halafu miwiki inayofuata kuna Israel. Nikamfuata mwalimu, nikamwambia mwalimu, I have an issue. Akaniambia, niambie Mr. Sembatwa. Nikamwambia let me be honest, I'm the servant of God. Akaniambia nakujua, ulikuja kuhubiri kwenye usharika wetu siku ile, na mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa sana na kukojoa, na alikuwa na miaka 13. After kumwombea ile challenge ikaisha. Mwalimu akaanza kunipa testimony. Mungu Roho Mtakatifu akaniambia ndio umwambie sasa. Nikamwambia nisikilize mwalimu, nina safari ya kwenda Israel. Akasema no problem, kuna watu hapa nao wameomba wafanye special seat, ila tukawaambia wasubiri kwanza, lakini as long na wewe upo basi tutawapa tena special seat. Let me tell you something, I pray for you, ninakuunganisha na hii neema, Mungu akakupe thamani kila mahali, wakaione thamani yako. Receive, receive, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Are we in agreement? Nasema mwezi wa 5 thamani yako ikaonekane. Are we in agreement? Tunakubaliana? Tunakubaliana. Nasema mwezi wa 5 thamani yako ikaonekanike in the mighty name of. Are we in agreement? Are we in agreement? Tunakubaliana. Mwambie jirani yako mwezi wa 5. Mgeukie mwezi wa 5. Mshike mkono, mwambie tuko kanisani. Na mimi natabiri kwa ajili yako. Mwambie mimi nasimama kinyume na wote wanaokutabiriaga mabaya. Nasema mwezi wa 5 thamani yako ikawe reachable. Mwambie ikawe reachable. Mwambie ikawe reachable. Mwambie mwezi wa 5 thamani yako ikaonekane. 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 Nasema mwezi wa 5 thamani yako ikaonekane in the mighty name of Jesus. Natabiri juu yako wewe, wala tabiri juu yako ulioko line na ulioko hapa, ya kwamba mwezi wa 5 thamani yako ikaonekanike in the mighty name of. Hebu jipigie makofi, sema mimi ni wa maana. You know, word, dunia kuna saa inatuonyesha tuna thamani, lakini dunia ni watu wanaotuzunguka. But I prophesy, hata kama kwenye familia yenu wamekuwa hawakuweki kwenye maamuzi ya familia, after this prayer, after this prayer, after this prayer, kathaminike kwenye familia yako, kathaminike kwenye familia yako, kathaminike kwenye familia yako, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Are we in agreement? Are we in agreement? Nasema mwezi wa 5, nenda kapate the special treatment. Nasema mwezi wa 5, nenda kapate the special treatment. Unajua kuna mtu special. Na unajua huyo mtu special ni nani hapa? Wewe ndio mtu special. Na mimi nasema wewe ni mtu special. Na mimi nasema wewe ni mtu special. Na mimi nasema ni wewe mtu special. Na mimi nasema ni wewe ni mtu special. Nasema na wewe ni mtu special. Nenda kapate special treatment. You know we are living in the world. Tunaishi kwa dunia ambayo people until they see they will respect you. Tunaishi kwa dunia watu paka waone ndio wanakuheshimu. Na mimi nasema mwezi wa 5 tembea na utisho wa Mungu aliye hai. Wangapi wanataka kutembea na utisho wa Mungu? Na mimi nasema mwezi wa 5 tembea na utisho wa Mungu aliye hai. Nasema you will step somewhere, utakanyaga mahali utasema no, wewe ni mtu so special. Walipanga wakuzie property kwa bilioni 1, wanasema because it is you, hatuhitaji bilioni 1, tupe tu milioni 300, it is done. They won't understand. Watakuja kuulizana baadaye ya kwamba imekuwaje, imetendekaje, lakini utasema tu ninachojua nahitaji special treatment in the mighty name of. Hebu huu mwezi wa 5 acha kuzungumza kwa habari ya laki laki.
Eti sijashika laki siku nyingi, sijashika milioni. Anza kuzungumza about 10 million. Na mimi nakutuma leo. Sema pastor nanituma leo. Hata kama mume wako aga kuheshimu, chukua karatasi, andika milioni 500, alafu bandika kitandani. Umeelewa? Do you understand me? Si akuheshimuki. Anaona kama vile ameokoa akusaidie, sio msaidiane. Wewe chukua milioni 500, bandika pale chumbani. Alafu kila akija anasema 5 million I possess. Bwana Yesu asifiwe. Nenda benki kaombe checkbook. Kaa na checkbook. Alafu sema I declare and I decree. Natangaza na kuamuru. Fedha ni mali yangu. Fedha ni mali yangu. Lakini siri ya 500 unayo wewe. I'm telling you, watu uheshimu maono ndipo yafuata. Ataanza kuheshimu, ataanza kukuheshimu. In the mighty name of. Wakati nampigia pigia sound mke wangu. Sasa unajua wapambe tena. Naambia huyo hamna kitu hapo. Kwa nilikuwa napaki gari mbali afu nafuata pale Tigo kwa miguu. Nipime hapa kuna mtu genuine. Namfuata kwa miguu. Unajua kuna zawadi ambayo mtu hawezi kuielewa. Wakati mwingine nachukua vile vipisi vya nini watermelon. Nenda nao pale Tigo. Nenda wapi? Nikifika naambia nimekuja kukusalimia. Sasa huo ndio muda wa lunch sasa. Rafiki zake nao wanashuka. Naambia wewe kimeta hapa. Watumishi kwani wako na nini? Lakini nikikaa naye nazungumza mambo ya billions of money. Nikikaa naye nazungumza kwa bali ya vitu vizito vizito. Let me tell you something, let me tell you something. When you speak, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. When you declare, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa Hallelujah. Nikasema wacha nimpime. Huyu atanipenda na watermelon. Unajua kuna Bwana Yesu asifiwe. What I'm telling you, with that low profile niliyokuwa nayo mfuata, with that low profile, with that low profile, with that low profile, with that low profile, alikuwa ananipa special treatment. Let me tell you something. Ukiwa na utisho wa Mungu, hata ukijaribu kujishusha, utakaa nyuma, watu watakupeleka mbele. Natamka juu yako mwezi huu, ondoka na huu utisho. Utaenda kwenye interview, hawatafikiria kukupa kamshahara kadogo, watakupa mshahara mkubwa kwa sababu you deserve the special treatment. Receive the special treatment. Receive the grace of special treatment. Wangapi wanaelewa paka hapa? Wangapi wanaelewa paka hapa? Wangapi wanaelewa paka hapa? Wangapi wanaelewa paka hapa? Natangaza juu yako hiyo miguu yako mwezi wa 5. Ndio namaliza hivyo. This is whatever I speak here at the prayer. Whatever I speak here at the prayer. Whatever I speak here at the prayer. Whatever I speak here at your point of your need. Hiyo miguu yako mwezi wa 5 ikakanyage mahali ambako hujawahi kukanyaga. One day nilikuwa na proposal. Nikamaliza form 6. Nikaenda somewhere. Jamaa walizuia mlangoni wakaniambia, hauwezi kumuona boss. Hauwezi kumuona. Na fun part, juu ya walinzi na wale maadmin wengi wanakaga miaka 5, miaka 10, si ndio eh? Si ndio semeni? Si ndio semeni? After some few years, sikuomba appointment kwa that big boss. It one asked for the appointment. Kwa nikamwambia hiyo siku nitakuwa niko around town. Na Mungu aliniambia usimwambie muonane out of the office. Wacha mkaonanie pale pale ofisini. Kwa hiyo ukienda kumuona boss anaacha maelekezo kuanzia kwa gate kwenye kibanda cha mlinzi, kule kwenye kuskani. I'm telling you, watu walikuja kunipokea pale. Nikawakuta wale wale.
Walionizuia with my proposal. Nikamwambia how are you, mnaendeleaje? Sikuambiwa toa mkanda wala toa koti la suti. Nikapita nikaenda kwa yule boss. Nilipomaliza kikao nikawa nashuka na yule boss. Nikamwambia I love these people. Nikatoa wekundu wekundu nikawapiga pale, walikuwa sita. Nikamwambia may God bless you. Wao wakaniambia za siku mkuu. Nikamwambia let me tell you something. Kuna saa watu watakudeny, watu wakikudeny, watu wakikukataa, don't worry about them. Kabla hawajafa they will see who you are. Na mimi nasema mwezi wa tano wakaone wewe ni nani. Mwezi wa tano wakaone wewe ni nani in the mighty name of. Simama hapo ulipo. I want to close the service. Hallelujah. Mwambie jirani yako mwezi wa tano ni mwezi wako. Mwambie mwezi wa tano ni mwezi wako. Ndio maana kesho tuna special fagia inaitwa marathon ya kusukuma your testimony. Kesho tuna special prayer marathon ya kusukuma your testimony. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. One day kuna mtu alikuja ofisini kuniona. Nishamsahau kwa sababu amekuja. Unajua when it is your time, unataka ukao, yani amekuja uso wake umebadilika, ameweka human hair weaving safi. Akaja akaniambia baba nikumbuka, akamwambia nikumbushe. Akasema mimi ndio yule ambaye tulikuwa tunatuombea kwenye fagia fagia. But I'm telling you Father, after a while God has touched my life. It is my prayer. Mwezi wa tano ukawe na testimony. It is my prayer today. It is my prayer today. Kila nilichotamka hapa kina maana. Chochote nilichotamka hapa kina maana. It is my prayer. Hata kama hujawahi kwenda popote, it is my prayer. Mwezi wa tano uka sound positive kwako. It is my prayer. It is my prayer. It is my prayer. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Once I touch you, I give the stamp concern May month. I bless you. I bless you.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi.
I bless you. I bless you. I bless you.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
They won't deny you anymore.
Tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu.
Bless you.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
I bless you. I bless you. I bless you.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye.
Touch him.
Sing one more time. Yuko Mungu mbinguni asikiaye. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia. Yupo Mungu mbinguni asikia. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, I believe this is my time. Naamini huu ni wakati wangu. Nimekusanyika hapa, angalia Baba, sisi watoto wako tumekusanyika, angalia Baba. Don't change the song until ninapokuambia.
Sisi watu wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Hata kama nikiukekea mkono, endelea kuomba.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Yeah, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. We sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Watoto wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. We sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Angalia Bwana, mioyo yetu Bwana, maisha yetu Bwana, angalia Bwana, machozi yetu Bwana, maombi.
Talk to your God, talk to your God, talk to your God, talk to your God, I bless you. Talk to your God, talk to your God, talk to your God. I see your testimony. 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 It's a new. It's a new. I see your testimony. I see your testimony. I see your testimony. Worship him. Mwambie ni wewe, mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe, mwambie ni wewe. Mwezi wa tano ni wewe. Nitaenda mbali mwezi wa tano. Ah, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nyosha mikono yako juu, nyosha sadaka yako juu, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. It is your time, it is your time, it is your time. It is your time in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako yote miwili juu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. On Wednesday tulisema yafaa siku ziseme. On Wednesday tulisema yafaa siku ziseme. On Wednesday tulisema yafaa siku ziseme. Tukasema Elihu akaamua kuvunja ukimya, akasema yafaa siku ziseme. Narudia tena, mwezi wa tano yafaa siku zako ziseme. Yafaa siku zako ziseme. Testimony after testimony, testimony after testimony, testimony after testimony, shuhuda baada ya shuhuda, shuhuda baada ya shuhuda. Yafaa siku zako ziseme in the mighty name of Jesus. Hakuna usilo weza karabasata. Mwezi wa tano, mwezi wa tano.
Hakuna usiloweza.
My Jesus, my Jesus, my Jesus.
Hakuna. Come on, raise your voice and yeah, hakuna, yeah.
Maishani mwangu. Oh,
Usiloweza.
my Jesus, my Jesus.
Je, ni jambo gani gumu kwako Bwana? Yeah, hakuna usilo,
Weza Jesus, Jesus, the Son of Living God.
hakuna, yeah. Yeah, hakuna usiloweza. Weza Bwana,
My Jesus, the Son of Living God, the Son of Living God, the Son of Living God, the Son of Living God.
hakuna usiloweza, usiloweza. Yeah, hakuna usiloweza. Weza, hakuna usiloweza.
May, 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 May. Mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano.
Ah, yeah. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna, yeah, hakuna yeah.
Umetukuka, umetukuka. Tena, tena, tena. Tena, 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 tena. Tena, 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 tena. Hakuna usiloliweza.
Usiloweza,
Hakuna lisiloliweza. Hakuna usiloliweza. My God, my Lord, my Lord, my Lord.
hakuna, yeah. There is nothing too hard for the Lord.
My Jesus.
There is nothing too hard for the Lord. There is
Bila vyombo, bila vyombo.
hakuna,
Whisper voice, whisper voice, whisper voice. Whisper voice, whisper voice.
kuna usiloweza.
My Father. My Father, my Father.
Hakuna usiloweza Bwana. There is nothing too hard for the Lord.
Yes, my Lord.
There is nothing too hard for the Lord. Kwa imani zaidi.
Yes, my Lord.
Yeah, hakuna
In any situation, in any situation, in any case, in any case, in any case, in any case, kwenye kesi yoyote, hakuna usiloliweza.
usiloweza.
In any case, in any case, it is your time today.
Wewe ni Baba yangu.
It is your time.
Yeah, hakuna usiloweza. Unaweza ukainua mikono yako kwa Bwana jioni ya leo.
Whisper voice. Kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako.
Je, ni jambo gani gumu kwa Bwana jioni ya leo? Je, ni neno gani gumu kwa Bwana jioni ya leo?
Mwezi wa tano ni mwezi wako. Mwezi wa tano ni mwezi wako. May is your month.
Hakuna usiloweza. No, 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 no. Je, ni neno gani gumu kwako? Ah, yeah.
Imanaramaza.
Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, unaweza Bwana. Je, ni jambo gani gumu kwako?
My Bible is very clear. Malaika akamfuata Mariamu akamwambia, wewe utabeba mtoto. Mwanamke Mariamu akasema, inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Listen to me. Kuna mambo ambayo kwenye akili yako unajiuliza itawezekana vipi, lakini Mungu ananiambia nitamke neno hili na spirit yako itapokea neema ya kutimizwa hiki ambacho naenda kutamka sasa. Anda ramaza na ramazikabaya korimanda ramasha na ramaza, under the grace Chini ya neema ya Mungu, chini ya neema ya Mungu, chini ya neema ya Mungu. Yule mtu akatoka, alikuwa anatakiwa atoke wa pili na wa mwisho, akatoka wa kwanza, akaambiwa mambo ya nguvu na ya kuandame, akaitwa Peres. Na mimi natamka mwezi wa tano, mambo ya nguvu yakakuandame. Receive the grace. Receive touch. Nasema uhalisia haukuruhusu, lakini mbinguni kuna kuruhusu. Uhalisia haukuruhusu, lakini serikali inayoitumikia inakuruhusu. My Jesus, my Jesus. Uhalisia hauruhusu, but the heaven is supporting you. Mbinguni kuna kuhakikishia ya kwamba wakati wako ukifika umefika. I speak with authority. I speak with authority. I speak with authority. Ya kwamba mwezi wa tano mambo ya nguvu ya kuandame. Nenda kawe wa kwanza, nenda kawe wa kwanza, nenda kawe wa kwanza, nenda kawe wa kwanza. Mambo ya nguvu ya kuandame kwenye kazi mpya, biashara ikaongezeke, biashara mpya, kwenye ndoa, kwenye utumishi, mambo ya nguvu yakakuandame, ya nguvu yakakuandame, in the mighty name of Jesus. One day I was praying for one of them. Akaniambia, baba, nimeambiwa na uvimbe siwezi kuconceive. Nikamwambia, no, you are going to conceive. I speak a word. After a word akasema, Dokta ameshangaa nimepataje mimba. Nikamwambia, ndivyo wifi zako majirani waliokuita tasa watashangaa. Watashangaa inakuwaje tumbo limekuwa kubwa. Na mimi natangaza katikati ya watu ambao waliamini haiwezekaniki kwako, ni Mungu amenituma niseme inawezekana kwako. Katikati ya watu waliosema mambo manyonge nyonge ndio ya kwako, nimetumwa nibatilishe mambo ya nguvu ya kuandame, mambo ya nguvu ya kuandame. Vuka hiyo mpaka, vuka huo mpaka, vuka huo mpaka, vuka huo mpaka, vuka huo mpaka. Go far, go far, go far, go far, go far, go far. Mariamu akauliza, inawezekana vipi jambo hili? Mimi simjui mwanaume. Inawezekana vipi jambo hili? Mariamu akajibiwa neno hili, akaambiwa hakuna lisilowezekana. Natangaza juu ya mwezi wa tano kwako, hakuna lisilowezekana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hakuna lisilowezekana mwezi wa tano. Go higher, go higher, go higher, go higher. Nenda juu, nenda juu in the mighty name of Jesus. After this service of today, after this service of today, after this service of today, after this good service of today, today is a good Friday ya kumaliza maombi yetu. After this service, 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 Mungu akakupe vitu vya kushikika mwezi wa tano. Mungu akakupe vitu vya kushikika. Mungu akakupe vitu vya kushikika. In the mighty name of Jesus. Popote walipokudharau, mwezi wa tano wakakupigia makofi. Popote walipokudharau, yuko Mungu mbinguni jameni, yuko Mungu, yuko Baba, yuko Baba. Wale ambao wanahitaji viwanja, mjenge nyumba zenu, mmezaraulika vya kutosha. Pokea neema ya kuwa na kiwanja na kujenga kwa haraka. Pokea neema ya kuwa na kiwanja na kujenga kwa haraka. Pokea neema ya kuwa na kiwanja, na hiki kiwanja hautadhulumiwa. Mungu akupe kiwanja na akupe kasi ya ajabu ya kujenga in the mighty name of Jesus. Mnahitaji usafiri, receive car in the mighty name of Jesus. Receive car in the mighty name of Jesus. Receive your own cars in the mighty name of Jesus. According to your need.
Sasa na uhitaji wako, may God give you a car. Hela zitakufuata mwezi huu. Ikiwa walivua kwenye lile ziwa wakasema tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu, hata kama mwezi wa kwanza mpaka wa nne umetafuta hela haujapata ulizokuwa unatakiwa uzipate, mimi nakwambia after today, nenda kakusanye fedha. Fedha hazitakukimbia. I speak grace of money. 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 Mema yakambatane pamoja na wewe mwezi wa tano. Amani ya Mungu itembee na wewe mwezi wa tano. Amani ya Mungu itembee na wewe mwezi wa tano. Kila walipokuwekea nukta, Mungu anaifuta hiyo nukta, anakupa njia nyingine mpya. I bless your month of May. Nabariki mwezi wako wa tano. Haleluya. Piga kigelegele na makofi mengi mengi.